Yes, ebana, mchezo wa raundi ya tano kundi B, Young Africans dhidi ya FAR Rabat umetamatika, Young Africans wakipoteza kwa bao 1-0 kama ilivyokuwa kwa FAR Rabat ambao wakati wanacheza na Young Africans mchezo wa nyumbani walipoteza kwa bao 1-0. Kwenye nani amepata ushindi mzuri akiwa nyumbani? Hizi timu zote zimetaya kwa maana kwamba zimelingana. Sasa kibarua kinabaki, nani atashinda mchezo wa mwisho na nani atapoteza mchezo wa mwisho? Lakini kwa Young Africans nafasi pekee iliyobaki ni wao kushinda zaidi ya magoli mawili nyumbani pasipo kuruhusu bao lolote. Wakati huo Ahly amfunge FAR Rabat pasipo kutoa sare yoyote. Ndiyo nafasi pekee ya wao kuiona robo fainali kwa msimu huu. Lakini guys, tusipokuwa makini, unajua ya kwamba kama msimu huu tunaweza tusiwe na timu yoyote ambayo itasonga kwenda kucheza hatua ya robo fainali, si kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, si kwenye kombe la shirikisho. Tunaitazama Young Africans ambayo kwa sasa inategemea hatma kutoka kwa mabingwa wa muda wote Al Ahly waamue kama wananchi watakwenda kucheza hatua ya robo fainali, na tunajua tabia za Waarabu, na Al Ahly akisha qualify huwa hatumii nguvu nyingi sana kwenye kundi, huenda akalegeza kidogo akamwachia Mwarabu mwenzake wakasonga mbele zaidi, lakini tunategemea mchezo utakuwa ni wa haki football, itakuwa na itatenda kile ambacho tunatarajia, lakini lolote linaweza likatokea. Jambo la pili, tukaitazame Simba ambayo tayari haina nafasi ya kuqualify, wameshatolewa. Kiufupi ni kwamba wao wameshatolewa na watamaliza mkiani kwenye kundi lao. Tukiitazama Azam FC, Azam anasubiria kwenda kumaliza mchezo dhidi ya Wydad Casablanca nchini Morocco, gemu ambayo Azam ana pointi 9, Wydad ana pointi 9 kwenye kundi, AS Maniema ana pointi 9. Ukitazama wote wana alama 9. Nairobi United atamaliza na Maniema nyumbani, Wydad atamaliza nyumbani na Azam FC. Ukiitazama nafasi Azam kuqualify ni ndogo mno, japo kwenye football lolote linaweza likatokea. Ukitazama the same pia kwenye kundi la Singida Black Stars hatuoni nafasi. Kwa hiyo football kuna nyakati zina matokeo ambayo yanaumiza mno. Tunaweza tukakosa msimu huu timu zote, japo wananchi wameoga, mjini wanaweza wasifike. Hii ndo inakuja ile kauli ya wahenga kwamba umeoga lakini mjini hauendi. Lakini ukitazama kiufundi Young Africans namna ambavyo wamecheza, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanakikosa katika hii michuano na kuna vitu ambavyo wamefanya katika ubora mkubwa. Kwanza mimi naanza kwa kumsifia Bakari Nondo Mwamnyeto, amekuwa na mwendelezo wa kiwango bora sana toka mashindano ya AFCON. Ametoka AFCON na kiwango bora, ameingia NBC na performance bora, amerejea kwenye mashindano ya CAF na performance bora, anaendelea kuonesha daraja lake la ubora. Yeye kukaa benchi haikuwa tatizo kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, akiwa kama kapteni anaiongoza vyema safu ya ulinzi Young Africans. Dickson Job, Ibra Bacca wote wanafanya kazi nzuri, lakini nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Chadrack Boka atakuwa ni quality sahihi kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans kama wanahitaji kwenda mbali zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa vidogo, anavifanya vidogo vidogo makosa kiwanjani Chadrack Boka ambavyo vinakwenda kugharimu direct Young Africans. Ukitazama hata rebound ya bao la siku ya leo, aliyetakiwa kumark ni nani? Aliyetakiwa kukaa kwenye position ni wapi? Alikuwa ameshatoka kwenye position yake kama fullback left, akawa ameingia ndani zaidi kwenda kusongamana na kina Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto na wachezaji wengine akina Dickson Job. So ukitazama kabisa unaiona kwamba yes, Young Africans wana safu bora ya ulinzi, lakini kuna vitu bado wanavikosa na wanahitaji kuvifanyia maboresho. Yes, kitu kingine cha msingi ni katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Young Africans wamepata matokeo ambayo hayajawafurahisha zaidi kwa sababu wanatengeneza nafasi lakini matumizi ya nafasi ni madogo. Dube amepata nafasi mbili ambazo zilikuwa ni clear chance, angeweza kubadilisha. Hatuwezi tukalaumu kwa kushindwa kuzitumia, labda hakuwa na bahati nzuri kwa siku ya leo, lakini pia siku nyingine wananchi wajifunze kushinda michezo ya nyumbani. Ukishinda michezo ya nyumbani unakuwa una uhakika zaidi. Hebu mtazame Ahly, alama 9 alizonazo hivi sasa, ameshinda game ngapi nyumbani? Amemfunga Yanga, amemfunga JS Kabylie akavuna alama 6, Akasubiria mchezo wa mwisho atacheza nyumbani. Amekwenda ametoa sare mbili ugenini, sare moja kwa Yanga, moja kwa Esperance. Lakini pia unatazama namna ambavyo anatengeneza mazingira magumu kwa hizi timu zote. Yeye hajapoteza mchezo wowote ugenini. Katoa sare dhidi ya Yanga, katoa sare dhidi ya FAR Rabat, katoa sare dhidi ya JS Kabylie, lakini kashinda michezo miwili ya nyumbani. That's why wao kila msimu ni bora, wanaendelea kuonesha ubora wao. So kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa kufanya. Tukitazama dakika 90 za Young Africans, kama ukiwa ugenini na lengo lako ni kumeza mashambulizi ya mpinzani, lazima usubirie kwenye counter attack. Sio vibaya, lakini lazima ukae kwenye kutega counter attack. Je, ukiwa kwenye counter attack utakuwa una wachezaji ambao ni bora kwenye mashambulizi? Yes. Jambo la kwanza, ukipora mpira pasi zako zinakuwa sio sahihi, hasa zile pasi mbili hadi tatu za kwanza za kuokoa mpira nyuma, unaanzisha mashambulizi ya counter attack. Jambo la pili, kama watu wako mbele wakipata mpira haukai, hawana kasi explosive, hawashindi mapambanio na wachezaji wengine, mapambanio mengi kiwanjani, hauwezi ukawa na counter attack ya hatari. Basi ujue mechi itazidi kuwa ngumu sana upande wako. Kinachobaki ni kuendelea kuzuia vizuri, na pia hata mpinzani wako unampa ujasiri zaidi, akipata nafasi aweze kukuadhibu zaidi. But boys, Anas Bach kamaliza vizuri sana mkwaju wa chini, katumia vizuri zile nafasi ambazo zimetengenezwa, kulowana kwa mpira, akatembeza nzuri pasi iliyohitaji strike kama vile ni viwango vya juu mno, kwa sababu anajua nyasi zinaruhusu mpira kuteleza. Ni ngumu mno kwa mlinda mlango kuweza kuiwahi kutokana na distance aliyokuwa nayo, kasi ya mpira. Lakini tuseme Yanga angalau Prince Dube alionyesha anaweza kufanya kitu baada ya kipindi cha pili kuingia, lakini pia the same pia wameweza kupambania. Kuna kitu ambacho Young Africans tunapaswa kuongeza kwenye eneo lao la kiungo na pia eneo lao la mwisho, ambapo ndilo linahitajika kufanyia maboresho makubwa. Kwa sasa Yanga hawana shida ya ulinzi, wanao wachezaji ambao wana uwezo wa kushikilia bomba na wakapata kitu chochote. Sasa wanahitaji kupata wachezaji ambao watakuwa ni wakatili zaidi katika maeneo yao ya mwisho. Unapomtumia Depu na Prince Dube, unapomtumia Pacome na Allan Okello, lazima waende wakupe kitu ambacho kitakwenda kumfanya kumnyong'onyeza mpinzani wako. Katika mechi za CAF hauhitaji kupata nafasi nyingi kuweza kuziconvert, unahitaji kupata nafasi chache na wewe uweze kuziconvert, la sivyo wewe utakuwa kwa kuishia hatua ya makundi kila msimu. Itoshe kusema safari ya Young Africans bila kupepesa macho, bila kutegemea mchezo unaofuata, unaweza ukasema wameoga na mjini hawaendi, na safari yao inaweza ikawa imeishia hapo. Lakini kwenye mpira wa miguu lolote linaweza likatokea. Mchezo wa mwisho dhidi ya Ahly na FAR Rabat umeshikilia hatima ya Yanga kwenda kucheza hatua ya robo fainali, lakini pia Young Africans wanabidi washinde mchezo wao dhidi ya JS Kabylie, si chini ya goli 2 mpaka goli 3-0 pasipo kuruhusu, kwa sababu Yanga akishinda goli 3, FAR Rabat akipoteza, Yanga na qualify mazima kwenda kucheza hatua ya robo fainali. So ni hesabu ambazo zinahitaji kalkuleta kubwa, lakini kama watachanga vyema karata zao kwenye mchezo wa mwisho na Al Ahly asipoamua kuwalegezea Waarabu wenzie, bas safari ya Young Africans njia ni nyeupe, nafasi ipo, robo fainali wanaweza wakacheza msimu 2025 2026 kwa sababu timu wanayo, kikosi wanacho, fighting spirit kwa wachezaji inaonekana. Nini ambacho wanahitaji ni kushinda mchezo wa mwisho, FAR Rabat kupoteza mchezo wa mwisho, si kutoa sare, kwa maana sare yoyote FAR Rabat dhidi ya Ahly, Young Africans, kwa heri ya kuonana, tukutane next season.